Yeah. Chukua mic. Anza kutoka beginning.
So nilikuwa nasema mambo ikifikiwa okay, nilikuwa nasema huyu Pastor Peter anaitwa Prophet Peter.
Nilikukata nusu hapo. Yeah.
Mimi kwangu nilikuwa namjua na nilikuja kumjua na nikaanza kumshuku juu walikuwa wanatembea na huyo jamaa alikuwa anaitwa Jose. Ule wa Jose ni kama drama, ni kama video of which watu wamekuwa wakijua mienendo yake.
Yeah.
So the moment mimi nilianza kuwaona na yeye sikushughulika sana, lakini nilijua mostly watu wengi walikuwa wanatembea na huyo jamaa alikuwa anaitwa Jose.
Yeah.
Watu walikuwa na mshuku mostly, watu wengi wale wametoka Kasarani huko Mwiki, juu watu wanajua tabia zake.
Apostle, wacha sasa ni kudrop nilete senior counsel Njambi.
So
Yeah. Thank you, dear. Endelea.
yeah, so ile time mimi nimekuja nikaona hii kitu wakati ule ilikuja ikaletwa hapa, hata vile tu mimi niliona picha yake, mimi sikuwa na doubt, sikuwa na doubt ni yeye. So kuna kitu nilikuja nikapost kwa social media group yetu ya huko Kasarani. So kuna pastors fulani alini reach out akaniambia hii ni mambo tumekuwa tukinyamaza, lakini ni vile tu mtu anaogopa sheria, unaweza ongea uambiwe ni wewe umetoka nayo, lakini sasa juu vile imeletwa kwa limelight, watu wameanza kuongea. Sasa akaniambia hiyo ni group, ni kama is a group ya huyo prophet alikuwa na group iko huko Mwiki, na kuna pastor wako involved na kuna watoto wamekuwa sodomized.
Yeah.
Ni vile tu wengi hawawezi taka kuongea. Akaniambia juu ameona ni kama mimi niko na platform yangu naweza ongea, atanipatia full detail. At that time nili reach out Kioi, nikamwambia nataka nipate full details, nijue kama kuna victims. Nikasema hata huyo Jose mwenyewe mimi nitatafuta namba yake juu yeye kuna ile kitu anajua. Juu hata ule huyo pastor alikuja huko, huyo prophet alikuja Mwiki na walikuwa na Jose, na Jose alikuwa anajulikana ni wa hizo tabia.
Yeah.
We have something, there is something he knows. So hii mambo hatutaiachilia hivi hivi. Ni vile tu tunasema watu ni vile tu walikuwa wanangojea wapate platform waanze kuongea. So tutaenda each everything into details.
Absolutely.
Tukifeel everything hatutanyamaza. Juu ni kitu imekuwa ikiendelea kwa society, ni vile tu watu walikuwa wananyamaza. Na sasa kama ni kumaliza ugonjwa tuifinye kabisa, tumalize kila kitu.
Yeah.
We have to clean up our society completely.
We have to.
Mungu asikai kuja kutuuliza swali ati tulijua tukanyamaza.
Yeah, true. Very true.
So Lady Jacqueline, hata nilikuwa nasema nikipata namba yako, nilikuwa ningepata namba yako ningekuwa nimekufikia, lakini mimi tu niko Central London.
Now, can I approach the bench?
If I have a time to get you, I'll get you.
Oh, uko Central London. Okay. Oh, okay.
Yeah, niko Piccadilly Circus.
Oh my God, that is very close to me.
Piccadilly Circus.
Yeah, that's very close to me. Yeah.
Yeah.
Uh-huh. Okay, sawa sawa.
Yeah. Piccadilly Circus ama pale Tower Hotel.
Okay.
Pale yeah.
Excellent. No, no worries. Thank you so much.
Thank you very much.
Thank you. Aya. Aya, sasa tuchukue chukua
Okay.
Can I,
mic. Peter Kioi, chukua mic.
Okay, first and foremost, I want to greet all of you, and I wish to tell you guys that there's no worker that will work on your farm and then you expect the neighbor to pay. That one is for you to understand. Again, we are occupying the church. We are occupying the church. We are occupying the church. So tomorrow we are occupying. We are meeting at Ruiru. And I am here to confirm that we are occupying. So if we are not occupying, then we are camping there. And I promise you guys that I will be the first person to be there. And I will report from there so that you guys can know that I'm there. Yeah, so huyo pastor ajitayarishe. We are coming. So I'm just here to tell my able judge that we are coming. Yes. Na unajua Wamasai wakienda kutairiwa wanatairiwa saa 11 asubuhi mpaka saa 12. So mimi nitakuwa hapo saa 12. Asante sana. Naendea JD ya kubeba kwa kanisa. Thank you because that one is a church That belongs to wananchi, not to God. So I'm coming there and I promise you guys that I'm not doing anything. I just said I'm going to say hi. Thank you.
Okay, thank you so much, Peter Kioi. So guys, are we occupying? Can we write occupy, occupy kwa comments? Ndio tujue kama tuna occupy. Are we occupying? Meanwhile, tufikishe our judge 40K coins wenye tuliagree wadau.
Yes.
Are we occupying? Thank you. I think we are occupying. Thank you so much. We are occupying. Thank you. Thank you. Occupy, occupy. Thank you so much. Thank you. Thank you, Tracy. Thank you so much. Asante, asante. Asante. We are occupying, occupying, occupying. Thank you. Occupy, occupy. Sawa. So if you are around that area of Ruiru, tafadhali, niliambiwa ni Mendley, Membley. I think that's the name. Yeah, so be there tomorrow very early in the morning kwa time ya kanisa. Occupy, guys, occupy. Let's do this for the victims of this man and this man. Okay. Okay, so it's in Membley. Okay, thank you. Thank you so much, Senior Counsel Njambi. God bless you. God bless you. So the church is in Membley. And Wairimu, watu wengine wanataka uwasalimie, tafadhali. Comment section inakuongelesha.
Okay. First of all, thank you so much, Lady CJ, our judge, and all the other counsels. Good to see you, Peter Kioi. Huwa unatetemesha sana. It's good to share the platform with you. I like your boldness and your courage. And I wish you well, you guys, as you go to Occupy. Sisi watu wenye tuko majuu, tunawaombea sana. Na we are praying that all goes well.
My able lawyer Wairimu, this is not Peter Kioi. Today this is Baby Shark. Leo ndiye anaenda kuuma Pastor Matako.
Okay, Bibi Shark.
So this is today's Baby Shark. My wife is saying that she's wishing me rest in peace.
Sawa.
She's going to be a mjane. And I'm telling her, be a mjane, don't mind baby. Today I am Baby Shark. Leo nitauma mtu matako.
Uma kabisa, uko na baraka yetu sana, tunawaombea sana. And I want to thank God for the comment section. Hawa watu hawachezi, Lady J. Hawa hawachezi, they mean business.
They do. They mean business, yes. They do.
When you come up here, just know that you have to have a lot of courage. Kupanda hapa juu sio mchezo. Lazima ukuwe coherent. If you're incoherent, kuja uongee hivyo, they watakushusha. So I really love the comment section.
Ukweli.
Nyinyi watu ni watu wazuri sana. It's so fun to be up here and to also read the comments.
Yes.
And congratulations to our judge. Yeah, we love you. I'm very new to this platform.
Yeah.
Nimekuwa hooked up. Yani I'm hooked. I'm a big fan.
To the platform. Thank you so much.
Kina Githaiga wote. I'm just a fan. Thank you so much, guys.
Thank you.
Appreciate you.
Thank you very much. Thank you very much, everybody. Our able Madam Prosecutor, all the senior counsels, the juries, members of the public. I appreciate so much the way that lion has just roared there. It symbolizes that something special is coming on our way. Thank you. Madam Prosecutor, endelea. Kazi inaenda vizuri.
Yeah. Oh, nilikuwa nimemute. Imagine I'm talking to you guys and I'm muted. I can see my life, guys. So guys, so we are occupying. In other words, we are occupying. Guys, we are occupying. Thank you. Tuna occupy, wadau. Tuna occupy. Tuna occupy. Kesho asubuhi tuna occupy. We are also working with victims. We are currently organizing a legal team. We are going to court. We are doing everything we can to get this man arrested. Mimi hata sijui nitafanya nini. Sijui nitaenda kwa TV nipige nduru. I don't know what I will do as Lady J, but we are occupying, guys. We are occupying. Okay? Na sasa kuna mtu mwingine anaweza jifanya yeye ni Lady J kesho. Nipigie nduru moja ile safi, ya?
Piga nduru ile safi for all our boys who have gone through the same violation. All those little boys who have been targeted by these vile men. Please let us occupy. Let us get the public to know what is going on and let us get more people talking. Thank you so much. And we are still admitting victims. Bado tunaongea na victims. So if you're a victim, kuna mwingine amekuja kwangu leo, ameniambia his story, and he has actually shown me yet another perpetrator. Wacha nionyeshe, no, I cannot show you, niliambiwa nisionyeshe picha ya maperpetrator, lakini yet another perpetrator, part of that same cartel. Tena ako hapo amesimama karibu na huyo prophet. Yeah. So another a victim, yeah, one of the men in that same group. Ameniongelesha leo, hawezi kuja hapa TikTok, but he is joining in the case ya hawa nini, the victims wenye wamekuja forward. So we are occupying. Terry, chukua mic, watu wanataka uongee, chukua mic. Thank you. Na James pia amerudi na account yake, which is good. Hapo sasa. Hello.
On things to do with the OB, today I was at the police station and I've been given another OB. I think I'll send it to you. I communicated with the doctor, the first doctor who saw me that time, and she assured to write a letter, a hospital letter.
Yes.
So, but that one will be done on Monday.
Yeah. Oh, thank you. Thank you, Peter Kioi.
A lot of phone calls, messages, people from outside the country, people from outside the country.
Bado watu wanakupigia, aendelea, ongea.
Yeah, and I guess nakaa nazima simu. That's why you never found me.
Yeah. I look for you and I don't find you.
Nimepata ulikuwa
Yes.
so I wasn't online. Ilibidi nizime simu because even when I went to Ongata Rongai, I never carried my phone. Yeah.
Okay.
And also I got a call from someone and the person was telling me to drop the case and he told me that
Ngoja kidogo, ngoja kidogo Terry. Pantland ongea, ongea, Pantland ongea, nataka kuleta mtu kwa hiyo box. Chukua mic, Pantland.
Okay, asante sana kwa kunipea nafasi.
Yeah. Yeah.
Mi nilikuwa naomba ama nilikuwa nasema hivi kwa sababu ya security ya hawa vijana wetu ama wale ambao wataenda huko. Kuna my cousin ambaye ni polisi, ako tu kwa hii platform, lakini kwa sababu pia hataki kujijulisha ama kujulikana, ameniambia nimpatie namba ya Peter Kioi alafu wataambatana na yeye. Sijui kama Peter Kioi ako anaweza kubali nimpe hiyo namba, atawasaidia in the case of anything, kwa sababu wale watu pia wanaweza kuwa wamejipanga pia, maybe wako na security yao huko. For safety of ya hawa
Ukweli, ukweli kabisa. Ni muhimu.
Wewe
peane namba, at least pia wao wakuwe pale kuwasaidia, but hawatakuwa in uniform, watakuwa tu bure.
wewe wewe na wewe na kazini wewe na kazini yako kwanza, mnafaa mjue nimeoa. Namba 2, siogopi hata wajipange. Nimesema naenda kanisa. Namba 3, namba yangu namba 3 namba 3,
Ni sawa Peter, lakini
Peter Pantland ni wetu wa hii platform yetu, namjua, koma, hakutaki ng'o, koma.
mna sikiza nikwambie, kuna hata Lady Jacqueline
Peter, niko na mtu yani Peter,
hata prosecutor nilimwambia nimeoa. Wanajua, so iko kwa bio.
Hey, usiniweke kwa mix,
Namba yangu iko kwa bio.
Peter,
usiniweke kwa mix wewe.
Peter, niko na mtu. Unaona Peter, hao watu wa hiyo kanisa wako tu huku ndani pia, na si ati pia wamekaa hivyo, pia wanajipanga.
Eh, eh.
And then kuna watu wetu watakuwa innocent.
Kwa
Unajua utakuwa umefanya hivyo hiyo kitu yako, na kuna wale wako innocent wajikute kwa shida, unaona.
oh, eh, yes baby.
Ati yes baby. Ah, Pantland hii haiwezi make.
Ah,
Wacha tu nikudrop mami. Hii haiwezi make.
Naitikia my wife huku ananiuliza kama nikunywe chai usiku ama nikunywe mwarobaini. Shuka, shuka chini Puntland, nini mjipange tu tunakuja.
Ati yes baby.
Huyo huyo ni wa hiyo kanisa, huyo ni wa hiyo kanisa, anakuja kutaka kuniweka mtego.
Siku
Ninaenda hapa kama sijajipanga guys, naenda mniwache.
Ah, guy, ati yes baby, guy. Uh-uh, I'm tired. But anyway, let's continue. Let's continue, guys. So tomorrow tuna occupy. I hope tuna occupy. Kuna mtu anajiita unknown user. Let me see what they have to say. Unknown user, chukua mic. Hello, unknown user, chukua mic. Okay, haya guys, so we're finished there. Terry, chukua mic, endelea sasa kuongea. Kuna kitu ulikuwa unatuambia. Guys, nishapata simu namba ya mtu mwenye alimpigia James leo. Nataka Terry akishaongea nita make hiyo phone call nijue ni nani, ni hao watu wagani walikuwa wanampigia simu. Aya, DCIO, hebu enda na mimi, enda huko kwa nini, kwa WhatsApp tuongee. DCIO, yeah.
Yaona, Yaona, I wish to bring my wife to court. My wife should hear this. I wish to bring her to court. There is no way you can come here and give to me, and when I sleep, I wake up and my paper is empty. And you are the one who has gifted me. I wish to bring her to court also. That one, I am a victim too now.
So meaning anakugift na pesa zako.
Gift alafu nikiamka asubuhi ananiuliza, babe, kwani pesa ilienda wapi? Kumbe PayPal iko empty. My wife should come to court and answer.
That is family affair. Hatutaki hiyo kotini, mmalize huko kwenyu. Thank you. We only admit, we only admit Karangu, Karangu na mamake Muraya, mama Muraya na baba Muraya pekee ndio tunawaadmit hapa kwa hii koti yetu.
Lakini yaona si nilikwambia I'm not single.
The rest of family members, family affairs mufanye huko kwenyu, hatutaki kujua. The only two people tunameet hapa ni mama Muraya na baba Muraya na baba Muraya. Na mkumbuke ya kwamba mama Muraya ametoa mziki tamu sana. Muende huko YouTube msupport mama Muraya. Okay, anafanya poa sana. Wimbo yake inaenda viral, lakini hiyo relationship ni kama iko sawa, iko sambamba. Twende nalo. Haya, continue
Jacqueline, just on that, may I approach kindly?
Your approach. Thank you.
What you just mentioned, I got a message from an anonymous person. I won't like to mention the name. And about Karangu's case, since you've mentioned it, and I think I'll give you more into details. I'll give you much about it. Inbox kindly. I think I just forgot to mention that to you. I think I'll tell you more about it. Thank you.
Thank you. Yeah. I think maybe I already know what you want to tell me, but nilikuanga na nawaambia hapa kwa TikTok, mimi mwenyewe niliwaambia hapa TikTok ya kwamba muende tu pole pole, si niliwaambia yako haya, but wacha arrest my case for now, arrest my case. Thank you. Aya, so Terry wanasema uchukue mic, chukua mic.
Okay, the person called me akaniambia ameongea na the friend to the accused and akaniambia ni drop the case. Then myself I looked the accused, sijui tuongee, and I told him that one can't happen because this thing is in public domain. Let us go with the right direction.
Sa mmesikia what is going on? Mmesikia? Now let me make that phone call. Wacha nipige simu. Terry, just mute one minute. Wacha nipige simu kwenye hiyo namba yenye ilitafuta leo James. Wacha nipige simu nijue ni nani. DCIO sikupandishi kwa sababu nakuhitaji huko WhatsApp unless utapanda na namba ingine. But kama hii ni namba yenye unapiga nayo simu oh, DJ Vicky. DJ Vicky ako hapa.
DJ Vicky, oh, yeye ndiye aliandika namba yake. Guys, DJ Vicky aliandika namba yake kwa comment section. Okay. So Apostle Joyce ameni, okay, sawa, sawa. Let me call him. Sawa, let me call him. Okay. So I'm going to call DJ Vicky now and then I wacha nipigie hiyo namba kwanza ndio I'll call DJ Vicky afterwards. Okay, so let me first of all call this number yenye nimepewa. Okay. Okay. Okay, so let me call it.
BNB.
Oh yeah, it is not on WhatsApp. Hiyo namba iko WhatsApp. So DCIO, chukua hiyo namba. Kuja na request na account yenye you don't need for phone call and then upige hiyo simu. DCIO, panda panda guest. Raha zangu, chukua mic. Raha zangu. Raha zangu. I think amekuja by mistake. Okay, DCIO, panda alafu pige hiyo number. I've already given you the phone number. DCIO, I've given you the phone number. Panda upige hiyo namba. Hayuko nini, hayuko WhatsApp. Kwa hivyo siwezi mpigia. Okay, ndio huyo ako WhatsApp. Yeah. Okay. All right. I don't know if DCIO yuko hapa ama amedrop. One minute, guys. So we have the number of the person mwenye alipigia leo, James. Mimi naona ni kama it's these are numbers zenye wananunua ili wapige just to stop victims. One minute. Oh, Chichi, hata useme Terry ni mkora mara 100, utabaki tu hapo una type ukijiongelesha. I don't know how come she's dropped out. Ama simu yake amenini. Okay. One, okay. Guys, we have two numbers to call so far. Na DCIO wetu ni kama amedrop, guys. DCIO is gone. I don't know what's going on with her. Mwenye ako na namba yake kwa ground ampigie tafadhali. Ni kama amedrop kwa hii live and she's dropped at the time that we really need her. Ni kama yuko nini? Yeah, James, unaambiwa uzime location. James? Okay, the number of the guy, my friend, I don't know. Okay. Okay. Okay, ndio huyo ashapata up. Okay, ndio huyo ashapata up guest. Then call. Okay, ndio huyo amesharudi. Yes. Yeah. So guys, I need someone living in Nakuru to help me. Mtu mwenye anaishi Nakuru, mwenye ako kwa platform yetu, mwenye ananijua for a long time, namjua for a long time, member of our community, sio someone new. Mtu mwenye tumemjua for a while. There's an issue that I've been told to deal with urgently. Okay. Na James hawezi rudi kwake, guys. James hawezi rudi kwake. Hata tukishaongea na bibi yake hawezi rudi kwake. Nimepata information nyingine hapa. Hawezi rudi kwake. Okay? All right. So if DJ is here, mniambie nishapata information yake.
If DJ is here, just let me know, guys. Okay. Sawa. Okay. Yeah. Wow. This thing is so complicated, guys. Aki kitu ni ay, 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 ay. Hii kitu iko too complicated. Okay. Aya, so DCIO, can you make that phone call, please? Nimekupa hiyo number.
Yeah, okay.
Yeah, sawa. Sawa. Yeah, call that number, call that number.
Utaongea naye nimwambiaje?
Yeah, umpigie, yeye ndiye alipigia nani simu leo. A drop case. Yeah, a drop case. Yeah. Sasa unaweza umwambia tu ye ni nani na interest gani yenye ako nayo kwa hii nini, kwa hii issue ya Apostle. Yeah.
Okay.
Watu wana type Cindy Jeff. Kwani Cindy Jeff ako hapa?
Sorry, you do not have enough credit.
Oh, 1 minute.
Okay. Just top up and then upige.
Okay. Okay, continue. Let me buy credit.
Okay, thank you. All right. Yeah. Guys, DJ hayuko hapa. Up DJ, up DJ hayuko hapa, guys. Mi nimepewa tu namba yake.
Madam Prosecutor, permission to approach the bench, please.
Yes. Yes.
I'm also worried. Kama James ana receive threat tayari, what about the wife? Is the wife safe?
The wife is not safe. But first of all, James ndio target sana. So James hafai kurudi home.
Na pia kumbuka James alikuwa ametuambia bibi yake hakuwa anafaa ajue haya maneno. Kwa hivyo sasa, how are we also going to protect this marriage institution? Bibi ya James asifikishiwe hii maneno na hao wazimu.
No. We'll talk to her. We've already agreed as a court. We are going to talk to her. Na James mwenyewe alishatukubalia tumwongeleshe. So I'm going to talk to her personally. Yeah.
Okay.
Yeah. Tomorrow, I'm in the morning, very early, I'll talk to her. Okay.
Thank you.
Yeah. But then the information we are getting ni ya kwamba James cannot go back to his house. Kuna information imeingia, James hawezi rudi kwake. So we need to find out how to go about that ili tukiwa tunahamisha hii familia tunawahamisha tukiwa tushaambia bibi na bibi ako nayo sawa, and then we can now move the family to another location. Yeah, thank you. Yeah. Hi Cindy Jeff.
Hi.
Hi. Nilikuwa nimeona watu wakikutaja comment section tena tena wamekuleta juu, moderator amekuleta juu. I don't know why. How are you?
Niko poa, ninaona natagiwa, wengine wanashare live sijui, na naona comment section iti brother yangu ni kitombi, so si understand.
Are you related to that prophet?
Mgani?
Huyo mwenye anabaka wa vijana na wanaume?
We jamani, Mkisii na Mkikuyu tunatoana wapi?
Basi kwa nini wanasema ati brother yako nini? Hiyo ni nini wanasema comment section? Comment section, hebu msiwe wacho sijui hata sijui. Na kwa nini hiyo ndio umeingia nayo live hata wewe? Si ungeingia tu by yeah, Sunday chukua mic.
Just a minute. I think they are saying she's in Nakuru. I think that is what they are saying here.
Oh yeah. Cindy Jeff, can you WhatsApp me on this number? On this number.
Okay.
Acha nikupatie namba.
Nani DCI wako na namba yangu? Tumia.
DCI yako na namba yako?
Yeah,
Okay, sawa. Wacha nimueleshe DCIO.
sawa.
Okay, because oh gosh, this is bad. Okay. So
Namba yako iko kwa bio?
hapana, DCIO atakupatia.
Ah, wacha ni
Lakini tu ni hiyo namba ya page. DCIO, mpatia Cindy Jeff namba yangu ya page. Hii tu ya 900.
Hapo, wacha ni kutext.
Ni text tu saizi if possible. DCIO mtumie ni text saizi.
Okay, poa.
Thank you so much. Thank you.
Ah, poa.
Haya. Oh, thank you all those who tagged Cindy Jeff. God bless. I think anaweza tusaidia somehow. What I don't know is how. Yeah, bado sijui anaweza tusaidia aje, but I think atatusaidia. Up DJ. DJ hayuko hapa. Niseme mara ngapi? DJ hayuko hapa. Wacha niangalie tena. Juzi nilisema mtu hayuko, alafu nikaangalia. Wenye wako na namba ya DJ, nimesikia namba yake sijui mmepata kwa bio yake, sijui aliandika. Ni akuje basi. You really want to listen to DJ? Call him and tell him to come to court. Nimetumiwa namba yake kwa nini? Kwa WhatsApp. Nimeambiwa ya kwamba aliandika kwa comment section. Saa zile alikuwa comment section aliandika namba yake. So nimetumiwa hiyo namba. So sijui kama nini. Okay. Okay. Aha. Okay. So I cannot I can't call now. Guys, but I can text. Guys, those asking me to call them, I can't call. I can only text, please. Siwezi piga simu kwa sababu niko hapa kwa live. Ana type. Kwa nini kama ako hapa kwa nini ya type? DJ Vicky. Oh, ndio huyo. Ramsey. Hapana, that is not the account. The account nimetumiwa ni tofauti. Oh, ni yeye. Ni yeye. Aya, kwa nini asi request? Kama ako hapa ndio huyo namuona comment section, kwa nini asi request? Hebu acha nimtafute, maybe ako hapa. Kwa sababu account yake nimetumiwa account yake, so that is his account. So let me find him. Okay.
Meantime, while finding him, can I approach?
Yeah.
Queen, I think I'm ready now to call.
Oh, you're ready to call? Okay.
Yeah.
All right. So I got the advice kwa WhatsApp. I received that advice. Thank you. Guys, I want to assure you that I've worked in protection of children and vulnerable adults. Kwa hivyo, I will not make any misstep, guys. So if you're panicking in at all ya kwamba nita make mistake, msiwe na wasiwasi guys. Yeah, this is something yenye tunafunzwa hapa ukiwa if you're a college lecturer or a school teacher. Hizi ni vitu tunafunzwa, msiwe na wasiwasi guys. Naona watu wana panic kiasi, msiwe na wasiwasi. Aya, ndio huyo nimempata sasa, nimempata. Okay, I think I found him.
It's a totally different person. Allah, it's a totally different person. This DJ is nowhere to be found. Kwa nini asi request though? Why is he not requesting? DJ, kwa nini urequest? Kwa nini utaki kurequest guest upande? Kwa sababu hata kama uko private, mimi host bado nitakupandisha. Imagine hayuko ama najiita aje? Yes, we agreed we are moving the whole family. Yeah. Guys, I appreciate your advice kwa comment, kwa WhatsApp, but guys, some of these things to shall agree kwa live. Imagine. No.
Watu wamejaa kwa guest request, Your Honor. Juu anasema inakataa, anajaribu kurequest inakataa.
But that what are moderators doing, jamani? Moderators wanafanya nini?
Make me moderator hii namba nijaribu kureduce.
Oh, maybe maybe we have enough moderators. Tuko na 30. Siwezi ongeza mtu. Tuko na 30. Ukishafika 30 huwezi ongeza mtu. Maybe hana nini, hana live access. Maybe hana live access. That could be the issue. Kwa sababu hata simuoni kwa hiyo list of viewers. Kwa nini hayuko kwa list of viewers? By now tungeshamuona kwa list of viewers. So that account yenye ako nayo is quite strange. Ningemvuta from the list of viewers. Hiyo account yake ndio iko na shida. Muulize kama anaweza enda live. Niko na namba yake, nikupatie umpigie DCIO. Apparently aliandika kwa comment section, mtu akaichukua akanitumia. Okay, let me just go through the people again. Okay, hayuko hapa. No, he's nowhere here. No, he's nowhere. Okay. All right. Ako private. Okay. So let me send you his number, DCIO, and then you can call him because he's here. Just call him live on TikTok. Sawa? Yeah, nilitumiwa namba yake DJ, copy number, copy and then paste. Aya, nishakutumia. Mpigie tu saizi tusikie what's going on because hiyo namba yake, hiyo nini account yake haikuji. Yeah. But guys, we are supposed to be focusing with James and Terry. Can we call DJ after James and Terry, please? Ushapatia nani namba yangu? DCIO, umempatia Cindy Jeff namba yangu?
Tia.
Okay, Cindy Jeff, can you inbox me urgently, please? Cindy Jeff.
DJ is off.
We will notify you when the mobile subscriber is back.
DJ, your number inaisha na 7827 ndio uliandika comment section. Aingi. Namba yako haingii. Yeah. CEO, did you want to say something again? CEO Kenya?
There is something I wanted to ask.
Yes.
Kijana mahali atalala msiseme tafadhali hapa ndani. Unajua hata simu location ikiwa on, kuna wenye wanajua imaya ya hiyo simu wanaweza fanya maneno.
Hatuwezi, hatuwezi, we can't.
Yeah, hatuwezi. Lazima uni text kwa WhatsApp. Cindy Jeff, hakuna message yako kwa WhatsApp. Okay, sijui amekupatia namba gani. DCI umempatia namba gani Cindy Jeff?
Nimempatia hii ya Kenya ya WhatsApp.
Hakuna, hajani message kwa WhatsApp. Oh, nimempata, nimempata.
Hebu let me call her.
Hi. Oh, unajua I get a very big list of messages.
Okay.
Something kindly regarding their security.
Hata hakuna network, siwezi weka. The network is bad. Set new goal.
An app as well called Nuru Talk. So in case they want to make calls, they can upload the app called, they can download the app called Nuru Talk. It will give totally a different number on the other end when you make calls. Then VPN changes location. It can give a different country that maybe you are in Germany and yet you are in Kenya. So I think that will help. It will actually stagger their location in case kuna mtu anawatafuta. Thank you.
Okay. All right. So guys, chukua mic. Let me talk to Cindy Jeff quickly.
Guys, bado tulikuwa tunaitisha branches ya hizo churches zingine please, tunafaa kujua. James, unajua kanisa zake zenye ziko Nakuru na locations, ndio wale watu wako Nakuru waende huko kesho pia. Tunafaa kupewa location. Hata Terry Steve, kama unajua location zao zingine mnaweza tuambia please. Wako Nakuru wanatamani kwenda. Terry, kuna kanisa zao unajua mahali ziko zingine?